Makueni, kanisa la Kianglikana ilikuja baadaye. Kanisa la Kianglikana haikuingia zaidi, lakini kanisa la AIM ndio iliingia. So Waanglikana wanajaribu sana kupelekana na makanisa mengine na kuona kwamba wanapanda makanisa mengi ya Kianglikana. Tulikutana, tulikuwa karibu Wakristo 300, na hiyo ndio ilikuwa uaskofu wote. Na tukapata nafasi Jumapili kutembelea cathedral yao, na cathedral yao population yao ilikuwa niseme St. Mark's ni wengi, inaitwa Pro Cathedral. Kwa hivyo wanajaribu kuinua, lakini nilikuwa naambia askofu sasa tukiwa kule Eldoret, St. Mark's sasa ni cathedral on its own, kwa sababu population yao ilikuwa kidogo iko chini, karibu watu 300. Wanaendelea wanajikaza, na kwa watu 300, jambo ambalo litushangaza na baba askofu, wakachanga fedha zao. Hao watu karibu 300 wakachanga fedha zao, na pesa ambayo walizichanga siku hiyo ilikuwa milioni 10. So hapo tukaona sasa hapo pia wamejikaza kwa kujitoa. So wanajitoa sana, Wakamba wanajitoa sana na wanafanya kazi ya Mungu. Tulipopata nafasi ya kukutana na familia moja ya waanzilishi wa waskofu huo, na kuna DC moja ambaye alijulikana sana, alikuwa anaitwa Peter Kiilu the late, na amechangia sana, alikuwa DC hata kule Nandi. Wakati mmoja sisi tukiwa Sunday school tulipata kujumuika na watoto wake. Kuna yule ambaye alikuwa minister wakati wa president, alikuwa anaitwa Ndambuki. Kuna pia familia ya Malinda ambao wamechangia katika kukuza uaskofu, na tulishukuru sana. Tulipata nafasi pia kuwa na askofu wa kwanza wa Machakos ambaye anaitwa Bishop Emeritus Kanuku, ambaye alisimamia kugawa wakati ambao tulikuwa tunagawa uaskofu, yeye ndiye alitumwa na province kuja. Kwa hivyo aliwapa salamu Askofu Francis Matui, Askofu Joseph Kanuku, wakasema msalamie uaskofu, na kwa sababu mimi nimekuja St. Mark's asubuhi ya leo, pokeeni salamu za askofu hawa. Asubuhi ya leo nikawa nawaza, na kuanzia jana tulipokuwa katika training mahali hapa, nikajua katika kalenda yetu ni siku ya kupaa, na hiyo siku ya kupaa ilikuwa Alhamisi, ambaye katika kalenda yetu Yesu alikuwa anapaa. Na nyinyi mnajua historia vizuri, kwa wale ambao wanapenda kusoma Biblia, tunajua kwamba baada ya Yesu kufufuka akawa na siku 40. Na labda siku nyingine tutajifunza siku 40 iko na umuhimu gani, ama miaka 40, kwa sababu kuna miaka 40 ile ya jangwa, kuna siku 40 ya kufunga kwake Yesu Kristo, na kuna siku 40 baada ya kufufuka ambayo alitangamana pamoja na wanafunzi wake. Lakini leo sitawafunza hiyo kuhusu 40. Lakini baada ya kujitokeza katika vikundi mbalimbali, tunaarifiwa kwamba wakati mwingine ilikuwa ni vigumu hata kwa wanafunzi wake kumtambua. Na hii ni wakati ambao alikuwa amefufuka akajitokeza. Na baada ya siku 40 katika somo letu ambayo ni Injili, tunaona kwamba sasa ako pamoja na wanafunzi 11. Na sasa anawapatia wazo ama anawakumbusha ya kwamba ole wenu nyinyi msioamini. Baada ya mimi kunena, baada ya yeye kuwa pamoja nao, bado hawakuwa wameamini. Na sasa Yesu Kristo anapaa akienda juu mbinguni. Wacha niwache hiyo kando. Na katika somo letu ambao tumesoma ya kwanza, ambaye ningependa kulinganisha masomo haya mawili, mtumishi wa Mungu Joshua katika kitabu cha Joshua mstari wa kwanza, mlango wa 24 mstari wa kwanza na kuendelea, Joshua pia naye ananena pamoja na wana wa Israeli. Na ni kama ni hotuba yake ya mwisho ambayo anahutubia kikundi hiki, na ni kama ni ministry yake imefika mwisho. Na leo nikapenda nikutanishe masomo haya mawili, hii ya Yesu Kristo ambaye anamaliza kazi yake na sasa anawaaga wanafunzi wake, Na anapaa akienda. Na hii ya Joshua ambaye sasa anawapa hotuba ya mwisho wana wa Israeli na kujiandaa kuweza kuwapa majukumu ya kuendelesha kazi ya Mungu. Lakini katika masomo yote mawili kuna mambo ambayo tunaweza kujifunza katika masomo yote mawili, na hiyo ningependa iwe kichwa ya neno langu siku ya leo, umuhimu wa kubaki ndani ya neno la Mungu. Remaining faithfully in the Lord until the end. Kubaki katika ndani ya Yesu Kristo mpaka mwisho. Naona katika masomo haya mawili, na somo ambayo nitajenga msingi wangu siku ya leo ni hii ya Joshua. Na anapowahutubia na kuwaongelesha, jambo kuu ambayo anawapa ni kubaki kuwa kitu kimoja, ni kubaki ndani ya Yesu Kristo hata katika huduma ambaye Mungu amepata kuwaonyesha na hata kujidhihirisha katika miongoni mwao. So this is the last chapter of the book of Joshua. Unaposoma, it talks about Joshua's farewell speech to the Israelites. Anaongelesha na anatoa hotuba yake na anaonyesha mambo ambayo Mungu amewatendea na anaonyesha ushindi ambao amepokea siku zote, na kwa hivyo anapenda kupanda katika mioyo yao wazidi kubaki kuwa kitu kimoja, wazidi kubaki kuwa waaminifu mpaka hata na mwisho wa huduma yake. Na hata katika somo hii na maongezi haya, Joshua anawakumbusha mambo mengi ambayo Mungu amewatendea katika maisha yao, na sio tofauti na injili ambayo tumesoma siku ya leo. Maana Yesu Kristo katika njia moja ama nyingine anawakumbusha yale yote ambayo aliwafunza, anawaambia nguvu ambayo iko katika Roho Mtakatifu, ya kwamba mkimpokea Roho Mtakatifu mtatenda huduma hii mkiwa na nguvu. Na hata akawakumbusha akasema ya kwamba hata mtashika nyoka pasipokuwa dhuru, ni kwa sababu mmekubali kupokea nguvu hii. Na hiyo ndio ujumbe pia ambaye Joshua kwa kitabu kile kingine akawa anawapa wana wa Israeli na kuonyesha jinsi ambavyo Mungu amewapigania. Wapendwa wa Kristo, wakati huu wa kupaa ni wakati ambao tunakumbushwa kuendelea kubaki ndani ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na Joshua unaposoma katika wakati huu alikuwa anaongelesha watu ambao walikuwa wametulia sasa, watu ambao walikuwa wamejengwa katika imani, watu ambao walikuwa wamezishika zile shamba, watu ambao wanakumbusha kwamba kumbukeni, hamkulima, mmepigana vita na kabila nyingi, na mimi Mungu amepata kusimama pamoja nanyi, na leo msisahau kumtumikia huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kupaa ni wakati ambao tunajikumbusha kuhusu huduma ya Mungu, ni wakati ambao tunajikumbusha kuhusu kazi ambayo Yesu Kristo alianzisha na akawacha ili sisi tupate kuendelesha. Wakati huu wa kupaa ni wakati wa kujificha ndani ya maombi na hata kukumbuka kazi ambayo Yesu Kristo alipata kutenda hata mpaka mwisho akaingia msalaba na sisi tukapokea ushindi. So just like the Israelites in the Old Testament, we have so many obligations today. Kanisa tumeitwa na majukumu mengi siku ya leo. Tumeitwa kufanya kazi ya Mungu. Labda kwa njia moja ama nyingine tumechoka. Labda wakati mwingine tumesongwa sana na uchumi. Wakati mwingine tunaona kama tumefika mwisho. Let me remind you, wakati huu wa kupaa ni wakati ambao tunapata nguvu mpya ambaye Yesu Kristo aliwaahidi wanafunzi wake. Tuko na nafasi ya kila mtu kutoa na kuonyesha kazi zake. Tukiwa hapa kanisani, wanakwaya wamepata nafasi, na pia nanyi wa Kristo mmepata nafasi. Hebu njooni mumtumikie Mungu. Mumtumikie Mungu kwa talanta ambayo ameweka mioyo yenu. Mumtumikie Mungu kwa rasilimali zenu. Mumtumikie Mungu kwa mambo ambayo ameweka katika mioyo yenu. Bwana Yesu asifiwe. So I'm not the only one serving the Lord today. The field is open. Serve God too. Ile ambayo Mungu ameweka katika roho yako, inuka na ukamtumikie. Kama ni ukarimu, hebu tenda na ukarimu. Kama ni uimbaji, wacha uimbaji uonekane.
Maana wakati wa ufufuo Yesu anapopaa ametuachia jukumu na tuenende mpaka dunia na kutangaza injili yake.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine watasema ni mwinjilisti, wengine watasema ni mchungaji, lakini ni jinsi gani ambao utahusika katika huduma hii. Wengine tunahitaji fedha zenu, wengine tunahitaji tutume wamishonari. Niliona wiki iliyopita tulialikwa kule Cathedral na kuna t-shirt ambayo nilionyesha, na kuna wale ambao wanaenda kule Turkana kupeleka injili, kupanda kanisa mahali ambapo haijafikiwa, na ili injili ya Bwana ipate kuendelea. So unapotoa kwa njia moja ama nyingine, injili hii ya Yesu Kristo inawafikia wengi. So tuko na obligation today, na hii hatuendi kama wholesale, hii hatuendi tukiwa kwa pamoja. Mtumishi wa Mungu huyu Joshua akawaongelesha kwanza wana wa Israeli wakiwa pamoja, na baada ya pamoja sasa akawarudia katika njia binafsi, na akasema yeye akajirudia akasema, mimi na familia yangu tutamtumikia Bwana. We have obligation to give thanks. We have obligation to sing before the Lord at individual level, as a family, and even as a group. Come. We are being invited. So wakati ambao umegwama, wakati ambao unaona kana kwamba tungefanya tukiwa kwa pamoja, jua kwamba uko na jukumu ukiwa hata peke yako. Mungu ametuita leo, ametuita katika vikundi hivi, na ombi langu katika St. Mark's, makanisa mengi wanatumia msingi ambao umepanda ya hii msingi ambayo tunaita mitaa. Tafadhali zidi kukuza mitaa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Usipatikane huko nje ya mtaa, maana hapo ndio kanisa inaenda. Mtu ambaye hawezi kuwa katika kikundi itakuwa ni vigumu uweze kufikiwa. Na jana tukajifunza tukasema kwamba katika vikundi vidogo wengi wanakuzwa, wengi wanapata nafasi, talenta nyingi zinaonekana, na wengi wanapata kumtumikia Mungu hata katika vikundi vidogo vidogo. We have obligation even in our cell group to reach out to disciples and even to mentor new converts.
Oh yes.
Makanisa mengi ya Anglikana tumepoteza kwa sababu ya jambo moja. Sisi tunasema kujeni kanisa, lakini mambo ambayo hatujafanya, na naomba Mungu atuongoze, is to disciple, kuwatunza wale ambaye wameingia katika makanisa yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
Unakaa karibu na mgeni hapo, ukiona sura hivi ni yule wa kawaida ama ni mgeni? Kama ni mgeni, sio nzuri kumaliza dakika hii 30 hata bila kumwambia jambo, hata bila kumwazima Biblia yako, hata bila ya kuazima. Hata ukiona amenyamaza, jaribu kumwomba kalamu, akusaidie kalamu ili mwanze kuleta conversation. Mkifika pale nje muulize, na leo nimekuona mara ya kwanza, unatoka wapi? Ningependa tujue mahali ambapo unatoka. Leta yeye kwa ofisi ya mchungaji, tuwe na nafasi tukunywe kikombe cha chai, tusemezane, tujue anatoka upande gani, tumwelekeze na tumuunganishe pamoja na gavana wa pale, na ili polepole apate kukuzwa na asikie akiwa nyumbani katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joshua in verses 15, he came out clear to declare his stand and that of his family. He is able to raise up a banner. He is able to come up with a family motto. I and my family will serve the Lord.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe. I want to encourage you, church. Whenever I visit your homes, I want to see a very nice banner written in your houses. Natembea wakati mwingine kwa nyumba yenu, ninaona mmeweka picha nzuri, lakini mmeweka picha ya palace, na hiyo palace ni nyumba ya mtu mwingine. Hebu weka maandishi ambayo yameandikwa ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Weka maandishi ambayo inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, na ili ipate kujulikana. Na nikasema mahali na hata nikawaambia katika kikundi hiki nikasema ya kwamba unapokuja katika nyumba yangu kuna kitu moja utaona katika nyumba yangu pale kwa TV kuna msalaba nimeweka.
Si ati imewekwa hapo kwa sababu imekosa mahali ya kuweka. Nimeweka hapo ili unapokuja, kitu ya kwanza ambao utaona ni msalaba ambaye tunapata ushindi kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So hiyo msalaba imekuwa hapo for the last 5 years. Whenever I see that cross, I see Jesus, I see my life, I see Christ fighting for me. Whenever I go out and whenever I come in, every day, in Jesus' name.
Amen.
Yako ni nini umeweka katika nyumba yako?
TV.
Naona Kibe anacheka, sijui yake ni gani. Lakini ni ombi langu ya kwamba inua huyu mtumishi wa Mungu Joshua akainua, akaweka, akatangaza, akainua, akasema kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. He was able to raise a banner. He's able to come up with a motto. And he said, I and my family will serve the Lord. He discovered that waiting on God is a way to honor God. Wengi siku ya leo wamekosa kumngojea Bwana. Hii uchumi haitatutoa katika kumngoja Bwana. Hii mvua ambayo inakuja na kupotea haitatingiza imani yetu, bado tutasimama na kumngoja Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata taxes zikipanda bado tutafanya nini?
Tamngoja Bwana.
Haya. Ama ni mimi peke yangu? Yeah, that is the talk everywhere. Taxes zinapanda. Na hata wengine walikuwa wanasema mchungaji ongeza 10% ikuwe 20%. Watu wakuwa vile 20%.
Oh yes.
Taxes zinapanda, so kama huo unaleta 10% ongeza iwe 15, 20, because that is the song even now. But let me challenge you and let me encourage you, even if life is going to become tough and tough every day, we will remain serving the Lord. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nothing will separate us from the love of God. My dear choir, nothing will separate us from serving the Lord. Even if life becomes so hard, we will stick to serving our Lord. For that is the better option today and even days to come.
Oh yes.
In Jesus' name.
Amen.
This was an old man speaking. Huyu Joshua hakuongea akiwa kijana. Ni mtu ambaye ametembea katika barabara hii. Aliona Mungu akiwapigania. Aliona maisha yao yakiwa katika mikono ya Misri. Akaona maisha yao akiwa katika bahari ya Shamu. Akaona maisha yao akiwa katika jangwa. Akaona maisha yao Mungu akiwatangulia na kuweza kupigana na makabila na watu tofauti, na baadaye akawapa shamba. Leo akasema mambo haya ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. That was a greater testimony that Joshua was able to share with us. Na akatufunza kwamba katika kuvumilia kuna ushindi. Wengi tumechunga imani, lakini sasa tunaanza kudidimia. Wengi katika ujana tulichunga, na katika maisha ya ndoa tumeanza kutingizika. Wengi tumechunga imani katika maisha ya ndoa, lakini katika maisha ya uzee sasa mnaanza kupigana vita. Juzi nikasoma kwa hii social media ati mzee wa 94 years, sijui mama sasa nafikiri ni 80 something, ati juzi wanataka kupatiana talaka. So nikashindwa hii kupatiana talaka ati divorce, huyu wa 94 na huyu wa 80 something. Ati unajua ni kwa nini? Ati kwa sababu mama alisema story yake ya 1940s, eh? 1940s. So akakasirika akaona 1940s kumbe kuna vile ulinicheza. So ati wataka kuseparate. I wonder, you've come a long way. Why are you fighting even at this time? Mbona tunapigana hata wakati ambao Mungu ametubariki? Tumeona uwepo wake, tumeona ushindi wake. Mbona tugawanyike siku ya leo? Yesu Kristo anapopaa anatuachia umoja. Yesu Kristo anapopaa anatuma Roho wake Mtakatifu. Yesu Kristo anapopaa nasi tunapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Let us grow in love. Kanisa hili la Kianglikana ilikuwa na ikaweka mizizi ndani kwa sababu ya spirit moja, the spirit of communion. Hawa ndugu wanapokuja siku ya leo, sijui wanakuja kutusalamia ama wako na jambo. Na hata kama wako na jambo, you are rightfully here. You know why? Anglican is a communion church. Kanisa ambayo iko Kipkenyo ni yetu.
Na hii ya St. Paul's ni yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii ya St. Mark's, ndugu Okwiri, ni yenyu. How do you feel? Ni yenyu. So feel free. Don't feel like umefungika. Na nyinyi wazee wangu mkitembea kanisa ingine, mumtukuze Mungu. Tulipokuwa Makueni, I felt the spirit of Anglican Communion. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tulipokelewa, tulikuwa na wakati nzuri. Hata nguo zetu tulipovaa na hizi scarf, nikaona kumbe hata watu from Kamba hata wao wanavaa white kama sisi. Even their cassocks were neatly imeundwa vizuri, na nikashukuru Mungu. The spirit was one. Their thought is our thought. Their struggles are our struggle. So we are one. Let us every day learn to be together. Tusiwachane kwa njia moja ama nyingine. After the slavery, after Red Sea experience, life in the wilderness, and now they have settled in the promised land. All this was achieved by those who were patient, humble, who were focused, who were optimistic that tomorrow life will be better. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Name all the challenges. Whatever you've gone through, we have a testimony today. Hao wazee ambao wako katika kanisa hii, kuna kazi ambayo wamefanya kazi kubwa, na leo hatuwezi kupuuza mawazo yao, hatuwezi kupuuza msingi ambao waliweka wale ambao wametutangulia na wale ambao wako siku ya leo. Tutajenga katika hiyo msingi, na katika kujenga katika hiyo msingi, we will encourage ourselves that the Lord they served so many years is the Lord we are serving today, and we will not see back. Tutaendelea tukiona mbele, maana Mungu yuko pamoja nasi. Ole wako ambao unaona nyuma, ole wako ambao umeenda ukafika mahali umesikia kusinyika. Usisinyike kwa sababu ya mchungaji, hata mimi najikaza. Usisinyike kwa sababu ya yule ambao mnakaa pamoja naye. Hebu ona Yesu Kristo ni mwanzilishi na yeye atakamilisha imani yote.
Amen.
Sisi hao wengine kila siku tunapambana katika njia hii tukitengeneza. Friends, this is the same God I am sharing today. Let us surrender all our life to Him, all our struggles, all our talents, all our stories. Haijalishi hadithi yako ni ipi, haijalishi miaka yako 10 umepitia nini, lakini leo katika utatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, God wants to begin afresh in your life. Remain faithful to the end in serving Him. And at the end of the day, He will reward you. Remind your neighbor that God is not yet done with you. Unajua unajiona unafikiri Mungu amemaliza kazi yake kwako. Shosho Margaret Waitugi, Mungu hajamaliza kazi yake kwako. Ndiposa anakupa nguvu mpaka unakuja kanisani. Wengine nawapelekea ushirika na wewe bado unakuja kwa sababu kuna jambo ambaye Mungu hajamaliza katika maisha yako.
Oh yes.
Kuna huduma ambayo Mungu ameweka, ndugu baba yangu, kuna huduma ambayo ameweka, na ndiposa anakuchochea, unajikaza kila siku asubuhi na unajikuta tungali tuko pamoja. Otherwise you would have given up and say, why don't these young men and women of God take up the responsibility? God has a purpose in your life. Just rise up and walk for the Lord. Let us remain united, and together we will achieve. Kanisa, tusiogope kumtegemea Mungu. Joshua stood beyond obstacles of the enemy. Beloved, don't fear to trust God with even your finances. Unajua wakati mwingine ni kama tumwamini Mungu na fedha zetu. Mimi nimejifunza mambo mengi wa Kristo. Mwaka ulipoanza mwezi wa pili pale kwangu Kapseret, kuna mzee mmoja ambaye alituita ya kwamba Tukuje tusherekee sherehe yake ya kuretire. Na nikatoka hapa kanisani Jumapili baada ya ibada nikakimbia. Tukawa na sherehe, tukaambia mzee umeretire, soma gazeti, hebu toka uote jua sasa, relax. Leo as I speak, the same person is not with us. Ame left the group ile yetu ya signing. Na hata juzi akiwa kule nyumbani Bomet, yule mzee akanunua ndume kubwa sana 50,000, na akaambia mama, hii wageni wangu watakula. Na mama akajua ni wageni wake wale ambao wanakuja kumcongratulate kwa retire. Kumbe ni sisi ambao tungali tuko leo ndio tunaenda kula. So to me this life is short. So why don't we trust God with our finances? He never enjoyed his pension. Today is no longer with us. So we better trust God with each and every step, each and every finance. Leo tumefinya. Leo naomba na kusema toa ndugu, toa dada, ulicho nacho wewe. Ile wimbo yetu, Bwana anakuona. Mliwacha hiyo wimbo? Toa ndugu, toa ndugu.
Toa dada, ulicho nacho, Bwana anakuona mpaka moyoni mwako.
Na hiyo wimbo sijui kama ni wazungu ndio walianzisha ama nani. But to me, hiyo wimbo ilikuwa ni ya kupembeleza watu, toa ndugu, ni ndugu na dada, toa ndugu. Alafu naambiwa ulicho nacho wewe Bwana anakuona. So kama hakuoni ungezidi kuweka. So Bwana anakuona mpaka unachomoa. Let me encourage you. Let us trust God with our finances. Tukubali kumwachia Mungu fedha zetu. Tukubali kumwachia Mungu our profession. Wengi wamebarikiwa wako na kazi mbalimbali leo, hata tunaomba walete hizo kazi kwa kanisa. Lakini mimi najua watu wengi wanakuja kufanya kazi ya Mungu wakati wameenda retire. Lakini wakati wako kwa active profession, anasema tu mimi mniombee siku yangu, Lakini nitakuja siku moja. Siku ile amekuja retire anasema bas, sasa mimi nimekuja kumtumikia Mungu. It's okay. But I want to challenge you, you can serve God with your profession, your active profession today. Why don't you trust God with your children? Or even your grandchildren? Just like Joshua said these powerful words, that I and my family, I and my career, I and my money, I and my profession, I will serve the Lord. Mbona tuseme hayo mambo ya kwamba mimi na fedha yangu, mimi na familia yangu, mimi na watoto wangu, mimi na nguvu zangu nitamtumikia Bwana. Friends, I want to encourage us to learn to fight battles together, embrace each other in time of plenty and even in time of scarcity. Na nawashukuru Wakristo wa St. Mark's. Ni ombi langu ya kwamba tujifunze kupiga vita kwa pamoja. Tupige vita kwa pamoja. Naposema kwa pamoja, tubebeane mizigo. Na jana nikawa nawakumbusha ile wimbo ya kwamba kama ndugu akikasirika, alafu inakuja na kila
Atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zangu mwenyewe mbele za Mungu, siku hiyo inakuja.
As much as we encourage each other, tunaposema kwamba kila mtu atatoa habari zake, pia tujifunze kuchukuliana mizigo.
Oh yes, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye analia tulie pamoja naye, yule ambaye ako na furaha tuwe na furaha pamoja naye.
Yule ambaye amepungukiwa kwa njia moja ama nyingine, tuinuane kwa pamoja na ili tupate kuendelea. Maana Mungu alipoenda akatuachia Roho wake Mtakatifu ambaye alituita kwa pamoja, na kupitia kwa umoja huo leo tumejengwa tukiwa familia moja ya Yesu Kristo. Do it as a family. Do it as a group. Do it as a church. And God will bless you. Joshua did it while marching through and even round the city of Jericho. Hata Joshua naye alipokuwa akizunguka katika kuta za Yeriko, hakukuwa peke yake. Naambia kwamba alishikana pamoja na askari wengi na wakazunguka kuta ya Yerusalemu kwa pamoja na kwa sauti kuu, Mungu akawapa ushindi. Let us learn to fight together our battles. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwachane, tushikane kwa pamoja na tupige vita yetu kwa pamoja, na Roho wa Mungu atakuwa pamoja nasi. We have learned, tumejifunza jambo moja ya kwamba mnapofanya kazi kwa pamoja, mkiwa zone, mkiwa mitaa, Mungu anazidi kuwapa nguvu kwa pamoja. Whenever we meet our zones, our resilience grows stronger and stronger every day. Tunazidi kuinuana kwa njia moja ama nyingine. Maana mnapokuja hapa kama St. Stephen's, kama Emmanuel, kama kikundi kimoja kile, hatuoni kila mtu katika sura yake, tunaona familia moja ya wana St. Peters. Bwana Yesu asifiwe.
Oh yes.
We see one family growing together. We see one family marching together. We see one family conquering together.
Yes.
Coming together for us has broken the chain of tribalism and even chain of classes. Napokuja kwa pamoja, na hata mimi naona hii mambo ya uniform sio mbaya. Ama mnaonaje wazee wangu?
Oh yes.
Sio mbaya kwa sababu mnajua mkivaa uniform moja mnaitwa jina moja.
Oh yes.
So mkivaa na mkisimama na kukuwe na parade, hao wote ni askari. Hakuna wasema huyu ambaye meno iko nje ndio Mkalenjin. Hakuna mambo kama hiyo. Sema huyu ni askari, na kama ni KDF, kama ni Navy, wasema ni Navy, because their uniform will define them.
Oh yes.
So sometimes coming up with uniform will define you as a group.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo imetusaidia kama kanisa kuvunja hii roho ya ukabila. Na ninaomba ya kwamba tuzidi kuwa mfano mwema wa kukua kwa pamoja, maana Mungu ametuita kama familia na jamii moja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kanisa zingine hapana mchezo. Kuna what you call classes. Na kwa sababu ni makanisa makubwa wanauliza, mnasema ni nani huyu mama yake alikufa? Ni nani? Ni nani? So ukisema ni lawyer anapatikananga haraka. Lawyer ni wachache wanajulikana. Ukisema ni engineer so and so, hiyo inajulikana haraka. Lakini yeye tulitafuta siku moja wakati wanasema ni ule mama anauzanga mboga kwa Silver Line. Tulimtafuta, alikuanga anakaa huku nyuma. Hakujulikana. Na hiyo kikapu inakujanga onekanga hapa hiyo ya toa ndugu, eh? So inakujanga na class. How can you give 500 shillings to a professor who is mourning his mother? How would you do that? Huko ni mahali pengine, ni mahali pengine mbali, sio hapa. So sisi mnapokuja kwa pamoja inawasaidia kutoa hizo categories za classes na mnakuwa kitu kimoja. Kama ni shilingi 100, it counts in Jesus name. Na kwa Kalenjin wasema pile, yani hata kama ni hiyo 100 100 itatekeleza jambo ambayo ilikusudiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Maana tumetoa kwa upendo, tumetoa kwa umoja, tumetoa tukiongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu atusaidie katika msimu wa kupaa, na ili tuzidi kubaki kuwa kitu kimoja. Yesu Kristo alipopaa akawacha wanafunzi 11 na akawacha na jukumu ya kwamba enendeni, enendeni, go out, go out and disciple, bring others, baptize them so that they belong to this fold. We have been given an opportunity today. Let us go out. Bring your neighbor, Bring your relative, bring yule ambaye alikuwa mpotea, tafute yeye na umrejeshe kwa upole, ili tuwe wote kwa pamoja katika nyumba ya Mungu, na Mungu atapata kutubariki. Katika jina la Mungu Baba,